Kukwamisha mradi huu, huyo tusimchekee. Huyo ni adui ambaye anataka kukwamisha maendeleo na kazi kubwa ambayo anaoifanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wananchi, serikali inatambua umuhimu wa mifugo, mchango wake katika pato la taifa. Naomba kutoa rai kufanya ufugaji wenye tija ili kuongeza mazao yatokanayo na mifugo pamoja na kupunguza uharibifu wa mazingira na vyanzo vya maji kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii itasaidia kutunza kisasa kwa kuwapatia malisho na maji bila changamoto kubwa, hususan kipindi cha ukame, na kutolazimika kuwapelekea kwenye vyanzo vya maji kwa ajili ya kupata maji. Ndugu wananchi, ikumbukwe kuwa sera ya maji ya taifa ya mwaka 2002 pamoja na sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji namba 11 ya mwaka 2009 na marekebisho yake namba 8 ya mwaka 2022 zinasisitiza ushirikishwaji wa wadau katika usimamizi na uendelezaji wa rasilimali za maji. Nitumie fursa hii kutoa rai kwa wadau mbalimbali zikiwemo taasisi mbalimbali binafsi pamoja na taasisi za umma kushirikiana na serikali katika kufadhili na kutekeleza kwa pamoja miradi ya uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji.